Hali gani mpenda mtazamaji, habari za michezo na burudani popote pale ulipo, karibu kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Augustine Arnold Jacob. Karibu sasa niweze kukupeleka katika habari za kimataifa, tukiangalia sasa jinsi gani Manchester United yapigwa tishio na kocha Benfica. Hii hapa story kamili. Kocha wa Iselo Benfica Roger Schmidt amewaonya Man United juu ya mpango wa kwenda kumsajili kiungo kinda Joao Neves. Neves mwenye umri ya miaka 19 amekuwa na msimu mzuri katika ligi kuu ya Ureno chini ya Schmidt, na jambo hilo limemfanya kuwa mmoja wa wachezaji wanaowindwa na timu kubwa za bara la Ulaya. Maskauti wa Man United walitumwa kwenda kumwangalia mchezaji huyo, na kinachoelezwa ni kwamba kocha Erik ten Hag amevutiwa naye na kumtaka akakipige katika kikosi chake. Licha ya kuwapo na uwezekano wa kutokea kwa usajili mkubwa kumhusu Neves, Benfica inapambana abaki kwenye kikosi chao, huku kocha Schmidt akisisitiza si Neves wala Antonio Silva ambaye pia anawindwa na Man United atakayeruhusiwa kuondoka Januari hii. Schmidt alisema, nazungumza nao kila siku, tuna malengo makubwa hapa Benfica na hao ndio tunaotaka wafanye. Hakuna atakayetaka kuondoka, sina shaka juu ya hilo. Neves anaripotiwa kwenye mkataba wake kuna kipengele kinachofichua kwamba endapo timu italipa paundi 105 milioni itanasa saini yake. Kinda huyo mwenye kipaji amepata nafasi ya kucheza pia kwenye timu ya taifa ya Ureno, mahali ambapo amekutana na nahodha Man United Bruno Fernandes. Fernandes alisema ni kocha Man United ndiye anayefahamu kama ana nafasi au la. Ni mchezaji mzuri lakini inategemea na kocha anavyotaka. Niliyekuletea habari za kimichezo na burudani, jina langu ni Augustine Arnold Jacob.